Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Agosti 9 mwaka 2025. Nini tumekuandalia leo mtazamaji pia msikilizaji? Leo tunakuzungumzia kuhusu kukamatwa kwa wapiganaji wa M23 wengi katika mji wa Kalemie. Je, ni kweli? Mtazamaji pia msikilizaji, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini kile ambacho nitakuomba wewe ambao bado huja subscribe, huu ni muda wako, usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na bila ya kupoteza muda, tutazungumzia mada moja ambayo inaelekea audio zinazozunguka hapa na pale ambazo zinazungumzia kuhusu kukamatwa kwa wapiganaji wa M23 katika mji wa Kalemie. Wapiganaji wengi kukamatwa katika mji wa Kalemie. Kweli au uongo? Tunakwenda kutia audio hiyo ambayo inazungumzia kuhusu kukamatwa kwa M23, kukamatwa kwa wapiganaji wa M23 ambao watajwa kuwa wengi kabisa katika mji wa Kalemie na walikamatwa wakati wa msako. Hebu tusikilize kwanza audio hii ambayo ilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii na baadaye sasa tutakwenda kujiunga au kuungana na mkaaji wa maeneo hayo ya Kalemie, haswa sehemu ambazo zimetajwa kwamba ndiko watu hao walikamatwa. Utasikia mahojiano tutakayoyafanya, mwenyewe utagundua. Je, ni kweli? Je, ni uongo? Mtazamaji, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini tumeanza kwanza na audio inayosema wapiganaji wengi wa M23 wamekamatwa katika mji wa Kalemie baada ya kufanyika msako mkubwa. Wengi wapiganaji ambao hao wanatajwa kuwa ni Wanyarwanda wamekamatwa katika mji wa Kalemie. Bila ya kwenda mbali, hebu tusikilize audio hii.
Bonsoir, bonsoir groupe. Mnashindaje? Natumania humu ndani kibote tuko bazima na bale benye bajisike mzuri, Mungu abaponye. Nilikuwa na habari ya kupasha groupe. Mimi niko hapa Kalemie, leo kulipitikana bouclage nyumba kwa nyumba kule ku njia ya kwenda kwa aéroport Kainda hapa Kalemie, njia ya kwenda kwa aéroport kule Kainda kuko fasi banaitaka Kainda, kuko mpaka na msikiti wa Kainda Besilamu wanasaliaka kule, njo balicibler ile fasi bakafanya bouclage, kufungula nyumba kwa nyumba, banakamata Banyarwanda chepe hivi banasombwa sombwa na magari banapelekwa. Basi ni habari ya kijeshi, hapata kuambia kwenye bana bapeleka. Njo situation ya hapa leo jeudi 7 août 2025. Leo jeudi ilianza tangu 4 heures inamalizika kama ni muma après midi umu ma vers 13 heures 14 heures njo inaisha. Batusi chepe balikuwa déjà infiltrés hapa Kalemie, balikuwa napenda kukamata aéroport, njo balikuwa déjà ile ngambo pembeni ya aéroport, si tuko ngambo ya huku. Alors bo balikuwa yajiinstaller kule kuma pembeni ya aéroport kule, njo ile masituation ilikuwa nasikia sasa Kalemie ishaanguka hivi na hivi. Hapana, balicibler ile fasi bana bakamata wale batusi bote. Bo ni jeshi ifanye kazi yake sasa. Ndio situation ya leo hii jeudi 7 août 2025. Poleni sana, jioni njema.
Baada ya audio hiyo, twende basi tukafanya mahojiano na mkaaji wa eneo hilo wa fasi hiyo hiyo ambayo kumetajwa watu wao wamekamatwa. Kweli au uongo? Moja kwa moja tunaenda kuungana na mkaaji wa sehemu hiyo hiyo, wa kata hiyo hiyo, mahali hapo hapo. Basi tusikilize yale ambayo Tumefanya naye mahojiano.
Ndugu, wewe ni mkaaji wa Kainda huko Kalemie mkoani Tanganyika. Kwanza kabisa, habari za leo?
Habari za leo za hapa kwetu Kainda, ilikuwa ni siku ya ine kuche masenke 30. Umoja kijana wa hapa kwetu alitaka kwenda kupeleka wapia ng'ambo za kule Kasambondo kwenye wanachuzia kama samaki. Ye kufanya kutoka tu kufika pa barabara kubwa, akakutana huko basoda karibu vitano hivi. Basi wakamsimamisha, naenda wapi ndugu? Na
Msamani, wakamsimamisha naenda wapi?
wakati
Kwa sababu mtandao ulicheza hapo. Wakamsimamisha wakauliza naenda wapi, akajibu nini? Wewe unanifuata vizuri kwa njia safi?
na baba baki ndio nakufa.
Maneno yako yanakatika katika sana. Mahali ambapo ulifikia ni pale baada ya kusimamisha kijana moja ambaye anaendesha pikipiki, wakamuuliza anakwenda wapi. Ungejaribu kubadilisha position, ungejaribu kubadilisha position. Juu iko inakatakata sana, maneno yako iko inakatakata.
Ni mtandao, ni mtandao.
Ndio. Okay, pale ni sawa. Jaribu kuongea. Walipomsimamisha wakamuuliza anakwenda wapi, akajibu nini?
Akajibu, mimi niko Montare, niko napeleka baklia kule Kasambondo kwenye banachuziaka masamaki.
Ndio.
Sasa bakamubeba moto bakatia pale. Unafuata?
Nakufuata kabisa pale.
Basi wakasema twende uonyeshe pale penye uko naikaa. Ilikuwa ikingaliki karibu karibu, akaenda kuwaonyesha. Wakati balimwambia ali ingia sasa ndani. Mule ndani mlikuwa wengine benye balikuwa na mamoto mule juu banapanga nyumba moya. Ni wabiana wa kutoka kule Burundi. Basi wakawatosha nje. Wakati waliwatosha nje, wakabalomba vitambulisho vyao. Wakatosha vitambulisho, na wakati walitosha vitambulisho ikawa kuko umoja kitambulisho chake kilikuwa kinaisha malizika, kilikuwa kinaisha expire.
Muda wake. Ndio.
Sasa wakamuuliza sababu gani wewe kitambulisho kinaisha kuwa expire au kwenda kutafuta kitambulisho kingine? Akasema mimi pesa zenye nilitumikia hivi ningali nazidai, sijalipwa na patron mwenyewe niko natumikia, na ndio maana sikupata nauli ya kwenda tena nende nifanyishi kibali kingine kule kutezia. Mwingine ikaonekana kibali chake wakati alitoka kule Burundi kufika kuingia Kongo, aligongesha kudwani ya Burundi huku kudwani ya Kongo, akapita juu. Ilikuwa mara yake ya kwanza kufika huko, kujua kama atagongesha tena fasi gani, akapita vile.
Ndio.
Sasa wale watu vile ndio wakabasimamisha pale, wakaenda nabo. Baadaye ya pale wakasema sie, mimi nikamwambia kama mimi niko chef de bloc wa hapa sasa, sitapenda wale watu waende kwenye mimi sijui kama taenda fasi gani. Akasema wewe ndio de bloc sawa. Sasa hawa watu bako inaonekana kama habana ordre, kwa hiyo si tunaenda nabo. Sema sawa. Mwesi mnashajua kama ni batu wenyewe wanatoka nchi ya kigeni, na mnashajua kama kweli vitambulisho walikuwa navyo, pasipokuwa ile makosa kidogo yenye ilipatikana kule. Kumbe mubahurumie basi, bajitahidi baende ku DGM, baende bate ile madokima yao. Basi wakanisikia, kaonekana bafanye nguvu bende batengenezeshe ile madokima yao. Sasa wakati balipo baacha, baliuliza eske tunababeba nini? Umoya juu ule mwenye ule montari mwenye alianzaka kutoka ule balikuwa banesha mubeba 12,000 yenye ilikuwa kumfuko, bakamurudishia, bakanipatia yo, bakasema mbo mwe bote mwende mwingie munyumba msitoke tena nje mubuklaje. Basi Ku parcelle, tukaingia munyumba, njo vile vilipitaka huku. Lakini sasa wakati balifanya bouclage ile eneo lote, ilionekana kuko batu benye balichukuliwa, benye balikuwa habana en ordre, walikuwa Barundi, walikuwa Bakongomani, mulikuwa na batu mbalimbali, basi tuseme ba benye abakuwa en ordre. Basi ile njo mambo ilipitikana huku.
Lakini msamani, kuna habari nyingi sana haswa audio zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinazosema kwamba
Ilikuwa
Kuna Wanyarwanda wengi ambao ni wapiganaji wa M23
ambao hao wanaongozwa na jeshi la Rwanda au serikali ya Rwanda, kumrazi RDF, waliokamatwa wakiwa na vifaa vingi vya kivita katika maeneo hayo. Ni baada ya msako uliofanywa ndio waliweza kukamatwa na kupelekwa mahali pasipojulikana, na walikuwa ni wengi sana. Yaani audio hizo ni uvumi tu usiokuwa na msingi, bali ulikuwa ni msako uliofanywa na watu ambao walikamatwa ni raia wa kawaida waliokuwa bila vitambulisho halali, si ndio?
Ndiyo.
Labda kuna ujumbe wowote ambao unaweza kuutoa kwa wale wanaotusikiliza na kutufuata muda kama huu?
Ni ile kuona kufunga batu bila benye na batu benye abakuwa na hatia balifungwa fungwa, walibeba mule na kutoa mapesa ya yenye balibakatia ba 1500, ba 3000 balifika na matelefoni kubebwa ovyo, na batu balisombwa karibu kamio tatu kupelekwa mahali kule kukamari.
Basi tumekushukuru kwa muda wako, haswa kwa mafasirio hayo na mwangaza ambao umetupatia.
Asante sana, kazi njema.
Asante, tunakushukuru, tunakutakia kila laheri.
Asante.